Kwa hiyo jambo hili ni zito, kila mwananchi, kila taasisi, kila mjasiriamali na kila mwekezaji ni muhimu kuchukulia kwa uzito sana swala hili la kupanda miti, lakini kuhifadhi mazingira kwa ujumla wake. Lakini pia bila kusahau kuwa ni chanzo cha hewa ya oxygen kama mnavyojua, ni afya kwa familia zetu, lakini kwa familia nyingi tunapenda kukimbilia kivuli cha miti pale tunapotaka kupumzika pamoja na wageni wetu. Lakini tunachangia pia hapo mkoa wa Tabora, tunachangia pia tukitunza mazingira vizuri, tutachangia katika ujazaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Sijui kama mlikuwa mnafahamu. Kwa hiyo jambo hili na ajenda hii ni nzito, lazima tuichukulie kwa uzito. Upatikanaji wa umeme katika bwawa la Mwalimu Nyerere sio jambo la kubeza, ni jambo zito katika kuimarisha uchumi wa nchi. Kwa hiyo tunapoongea jambo hili, naomba mlizingatie kwa umakini, na ndio sababu sisi mkoa wa Tabora tulialikwa wakati wa uzinduzi wa ujazaji maji katika lile bwawa kama mnakumbuka. Lakini pia miti ni chanzo cha pato la wananchi na taifa kwa ujumla, na kwa mfano matunda ni miongoni mwa vyanzo vikuu vya fedha za kigeni. Ni wajibu wetu kuendelea kuhifadhi, kuitunza na kuipanda kwa wingi miti ili tuweze kuyanusuru maisha na mazingira yetu kwa sasa na siku zijazo. Na kama nilivyosema, tumefurahishwa sana na NMB kuwa ni mojawapo ya taasisi ambazo zimeitikia wito uliotolewa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya utunzaji wa mazingira na upandaji wa miti. Naomba nitoe rai kwa makampuni binafsi, kaya moja moja, taasisi, viongozi, kwa mfano katika zoezi la upandaji wa miti na utunzaji wa miti kwa kuonesha kwa kupanda miti kwa vitendo, na naomba mtualike mimi na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ili tuweze kushuhudia tukio hilo. Mwananchi moja moja, kama utakuwa una shamba unapanda miti, taasisi ya sekta ya umma au binafsi, msitoke kutushirikisha, kwa sababu jambo hili kama nilivyosema sio jambo la kubeza, ni jambo zito. Tunapozungumza kuhusu ukame, kuhusu njaa, kuwepo kwa njaa na mambo kama hayo, chanzo chake ni kutokana na kuharibu mazingira. Kwa hiyo naomba mlizingatie kwa uzito, sio jambo la kisiasa hili.
Kumekuwa na matukio ya ukataji wa miti au upotevu wa misitu kutokana na shughuli mbalimbali kama nilivyotaja hapo awali, ambapo kulingana na takwimu za mwaka 2010 zilionyesha kwamba nchi yetu inapoteza jumla hekta 372,000 kwa mwaka. Kwa hiyo hali hiyo inatishia ustawi wa misitu nchini. Sote tunafahamu umuhimu wa misitu, kwamba misitu yetu ndio inatusaidia kutuhakikishia usalama wa mazingira, kwa maana uhai. Uhai umeanzia kwenye mti. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye vitabu vyetu vya Qur'an tukufu pamoja na Biblia tunaambiwa kwamba Mungu kabla hajamweka mwanadamu duniani aliweka mazingira, aliandaa bustani iliyojaa mimea. Kwa hiyo uhai wa binadamu unaanzia kwenye miti. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio maana sasa serikali iliamua kuhakikisha kwamba tunatekeleza kampeni hizi za upandaji wa miti kila mwaka, lakini pia kila mwaka pia tunaadhimisha siku ya misitu duniani. Lengo kubwa ni kukumbushana juu ya umuhimu wa sekta hii ya misitu katika kuhakikisha kwamba inachangia uchumi wa binadamu, lakini pia ustawi wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu ambao tunaendelea nao mwaka 2023, kauli mbiu ya kitaifa inasema mti wangu misitu yetu, tupande miti kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunaona kwamba kazi hii ambayo tunaitenda hapa ya upandaji wa miti, ambayo kampeni hii wenzetu wa NMB miti milioni 1, kampeni ya NMB miti milioni 1 imelenga kuchangia mchango, kuongeza nguvu katika kuunga juhudi za serikali kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni eneo salama, usalama wa maji, usalama.
Lakini mgeni rasmi, lengo letu kama benki ya NMB kwa kushirikiana na wadau wote tutakaokuwa nao, hususan wenzetu wa Mamlaka ya Huduma ya Misitu Tanzania TFS, ni kupanda miti milioni 1 nchi nzima katika mwaka huu wa 2023.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika uzinduzi huu wa leo hapa Kazima tunategemea kupanda miti zaidi ya 300, zoezi ambalo utaliongoza wewe mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi mbalimbali ulioambatana nao katika siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya NMB siku hii ya leo hatutaishia kuongea tu hapa jukwani, bali tutapanda miti hiyo na utafanya hivi kuwakumbusha Watanzania wenzetu wote mahali walipo kwa utunzaji wa mazingira ni muhimu sana kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Lakini pia benki ya NMB pamoja na kuwa ni taasisi ya kifedha, tumeona tuna wajibu mkubwa katika jamii wa kuhakikisha tunatunza mazingira, kwani mazingira yanapokuwa mazuri, utendaji wetu wa kazi nao unakuwa ni bora zaidi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli usiopingika kuwa mazingira yanapoharibika na kuleta mabadiliko ya tabia nchi, hakuna kundi linalobaki salama. Uwe mkulima, uwe mfanyabiashara, uwe mwajiliwa, ni lazima athari zitakufuata na zitakufikia hata kuathiri utendaji wako wa kazi.
Hii kampeni naiona ni nzuri sana kwa sababu kila anapozaliwa mtoto na kupanda miti itatupa sisi akiba ya baadaye ya kuwa na miti mingi, kwa sababu tukizaa, ukipata mtoto ukapanda miti inakuwa ni akiba ambayo inakuwa ni nzuri zaidi kama jamii kadri tunavyozidi kuongezeka na miti itazidi kuwa mingi zaidi. Na pia kwa sababu hata mama alisema kwamba tupande miti pia na ya matunda, na hiyo tutapata watoto wenye afya bora ambao watapata matunda mazuri, na baadaye tutakuwa ni vijana ambao wenye uelewa mzuri hata mashuleni, kwa sababu tutakuwa na mawazo mengi, tutakuwa tuna miti safi, tutakuwa tunapata hewa safi. Na ni kampeni ambayo ni nzuri, ambayo namshukuru sana mkuu wetu wa mkoa kwa jambo hili ambalo analifanya kwa mkoa wetu wa Tabora. Nazidi kumpongeza sana, Mungu azidi kumpa maisha marefu, azidi kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Nikiwa mkazi wa hapa mkoani Tabora, nimelipokea swala hili kwa wito mkubwa sana, na ninapenda sana kuwahamasisha wananchi waendelee kulipokea zoezi hili la upandaji miti, kwa sababu zoezi hili tunapoendelea kupanda miti lina faida nyingi.
Rhino Rangers, Rhino Rangers, kama mmemaliza, mheshimiwa mgeni rasmi anaomba hapa kwenye bango. Rhino Rangers, kama mmemaliza kupanda miti, mheshimiwa.
Tutapata vivuli na pia tutaweza kupata mvua kwa wingi sana.
Miti zaidi ya 200 inapandwa katika eneo hili la magereza ya Uyui likiungwa mkono na benki ya NMB kwa kushirikiana na TFS mkoani Tabora, ikiwa ni mkakati wa serikali kuhakikisha kila mwananchi anapanda mti ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hii ni Global Online TV, mimi ni Rahel Nyabali, Tabora.